Ujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, vile vile wa idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Unatupata vile vile mbashara kwenye YouTube channel yetu ya Radio Fortune Africa. Unatupata vile vile katika maeneo yale ya Google, enda pale tafuta Radio Fortune Africa, tuko pale mbashara 24 hours 7 days a week, yani tunapatikana pale kote kote. Sasa kwenye kipindi cha Good Morning Africa, kipindi ambacho kinaanza mida ya saa 12 asubuhi hadi saa 4. Kwenye Good Morning Africa kuna makala mengi tofauti. Kuna yale makala ambayo yana kujenga kwamba baada ya taarifa ya habari ya Afrika leo asubuhi, kuna makala yale ambayo ni ya bao la asubuhi kama haya ambayo nakuletea. Kuna chemsha bongo, kuna makala yale ya chemsha bongo, kuna makala ya chuma unoa chuma, kuna empowerment mathematics na vile vile makala tofauti ambayo yataweza kusaidia mpenzi mtazamaji katika hatua yako ya kuweza kukumbuka. Tuna mafiga matatu: kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Na kuimpact, na kuempower na kuinspire, na kuletea ukweli na burudani. Hii ni idhaa yako inayokuwa kwa kasi sana duniani kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi leo haraka haraka nakupeleka kwenye bao la asubuhi ambapo kuna vitu ambavyo inafaa uweze kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo inaweza kufaa uweze kufahamu kwamba marafiki ambao uko nao ni marafiki wa namna gani. Ukiangalia kushoto, uangalie kulia, uangalie chini, uangalie juu, kuna marafiki ambao uko nao. Moja ya disappointment kubwa zaidi ambayo inaweza kutokea ni kwamba unaweza kuipata kwenye maisha haya tunayoishi ni kunapokuwa na matarajio makubwa kwa marafiki zako. Unakuwa na matarajio makubwa kwenye marafiki yako na ikiwa ni tofauti, kimojawapo ya kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba sio marafiki wako wote wako sawa. Marafiki wako wote hawako sawa. Usipokuwa kuwatofautisha, waweke katika mikumbo tofauti wakusaidie kwenye lipi, utaweza kuumia sana. Marafiki wako wote hawako sawa. Kuna ile convenience friends. Convenience friends, wani hawa ni marafiki kwa sababu mko ofisi moja. Hawa ni convenience friends, mko ofisi moja, mnasaidiana, mnaabudu pamoja kwenye maeneo ya maabudu. Hawa ni convenience friends. Siku ambayo ukifutwa kazi, huyo rafiki huwezi ukamuona. Rafiki yako ambaye ni convenient friends, wakati ambapo utafukuzwa kazi hautamuona. Yaani ni rafiki yako kwa sababu mko kwenye ofisi moja. Sasa ikueje? Mnafanya kazi kwa sababu ni rafiki yako kwa sababu mko kwenye ofisi moja. Mnafanya mnazungumza kwa sababu mnaenda kwenye maeneo moja ya ibada. Ni convenience friends. Convenient friends ni mtu ambaye lazima uweze, ndio nasema kwamba lazima uweze kuwafahamu marafiki wako. Seasonal friends. Kuna marafiki ambao ni seasonal. Wa kwanza ni convenience friend ambaye ni labda ni kazi imewaweka pamoja, labda ni kanisani ndio kumeweka pamoja. Ile siku ambayo utatoweka kwenye macho yake hautaweza kumuona tena. Hiyo ni rafiki ambaye ni convenience friends. Seasonal friends, kuna marafiki ambao ni seasonal friends ambao hawa unaunganishwa na majira fulani ya maisha. Mnaweza kukutana kwenye interview, mko safarini, labda kwenye harusi. They are seasonal friends. Mnakutana kwenye eneo fulani. Wakishaondoka kwenye ramani yako, they are seasonal. Mnakutanishwa na majira. Wakishaondoka basi mikatale imekatika. Kuna rafiki watatu ambao ni destiny friends. Destiny friends. Hawa ni wanaounganishwa na kusudi la maisha. Mungu anawaandaa ili watembee pamoja. Ni destiny friends na wewe kukuvusha kuelekea hatima yako. Hawa huwa wanajitoa kwa kiwango kikubwa sana, muda, mali, nguvu. Wanajitoa kukushauri, wanajitoa kwa muda. That's why kila wakati mimi huwa sikosei kusema kwamba rafiki yangu ambaye nilikutana naye, Mungu aliunganisha naye kwa miaka mingi sana, na amekuwa rafiki yangu Shisia Wasilwa. Kwa tasnia hii ya wanahabari tulikutana tu na baadaye yaani hata tusipokutana kila siku na kuzungumza, lakini ni rafiki yangu ambaye utaona kwamba ananitakia mazuri. Is a good friend of mine. Is a friend ambaye naweza sema kwamba I have a destiny friend. Atanishauri hili, iwapo kuna usaidizi atanipatia usaidizi. Kuna kituo fulani kwa nataka niingie kuweza kufanya pale kazi, ananipitisha kwenye malango. Hakika nikasema kwamba hapo ndio nikabaki nikasema kwenye sahihi yangu ya marafiki, nikasema this is a friend, a destiny friend. Is a destiny friend. Rafiki yangu mkubwa sana. Tulipatana pale maeneo ya KBC, shirika la habari na utangazaji nchini Kenya. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, tumeshauriana, tumepatana kwenye Royal Media Services, shirika ambalo linakuwa kwa kasi ama pale maeneo ya Royal Media Services. Tumefanya kazi pamoja, tumekutana pale KBC.
Nashukuru sana kwa sababu hata wakati ambapo nilikuwa nahitaji kuingia kwenye shirika fulani la habari, alibaki pia vile ananishika mkono. Is a friend who want to see you grow in your area of calling. Ni rafiki ambaye ni destiny friend. Ningependa kusema hivi kwamba kila kitu tunahitaji ila ukikosa haya kundi la mwisho ni ngumu kupiga hatua kwenye maisha. Ukikosa hili ama ukose lile kwenye lile kundi ama kwenye hili kundi ama, kwa mwaka huu jitahidi kutambua marafiki zako jamani. Jitahidi sana kujua rafiki yako, wako wachache sana hapa duniani. Kama unapenda kugrow, unahitaji kugrow, unahitaji kusonga mbele, fahamu marafiki ambao uko nao. Na nilisema siku fulani hapa kwenye Bao la Asubuhi, mafanikio yako yamejificha kwenye marafiki wako. Marafiki wako, mafanikio yako yamejificha ndani ya marafiki wako. Marafiki ndio wataweza kukufanikisha mwaka huu wa 2025. Tambua marafiki wako vizuri sana. Na ukishawatambua vizuri, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kutimiza ndoto zako. Rafiki wa kwanza ni huyu ambaye ni convenient friends, ambao huyu mwingine ni seasonal friends, huyu mwingine ni destiny friends. Huyu destiny friend ukimpata, anaitwa destiny connector, ataweza kukupigia mlango wakati ambapo huko karibu. Ataweza kukuambia bwana, nimeona, nimesikia kuna kitu fulani, unaweza jaribu kuapply. Nimesikia bwana, kuna kitu fulani wewe unaweza jaribu. Huyo ni rafiki ambaye ni destiny friend. Usimuache ukimpata kwenye kumbo lako la marafiki. Na hili ndilo bao la asubuhi. Na hili ndilo bao la asubuhi.